Mtoto wa Faza na kusalimu kwa jina la Simba Sports Club, nguvu moja. Kabla ya kumeza mate na kushika kipaza, ni kurudishe mpaka Julai 12, 2023, wakati wa utambulisho wa kijana kutoka safu za milima ya Uluguru, mji kasoro bahari, mtoto wa mkulima, yule mwenye jina la utani la mnyama mwenye miiba mikali mithili ya misumari ya moto, Nungu Nungu, ambapo alionekana kwenye picha mjongeo akikata kichwa cha mfalme wa nyika, mnyama Simba. Hivi mmesahau ama mnajitoa ufahamu au ndo kusema wenye akili ni wawili tu? Aisee, wazee wetu walikuwa na busara na hekima nyingi pale waliposema mtenda akitendwa husema kaonewa. Basi mkae kwa kutulia, dawa iwaingie. Shikilia hapo hapo mpaka watoto wa baba wapagawe huko vidimbwini mwao, kwani kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Tunajua atakuja na mipasho na ngonjera zao, huku wakiwatumia vibaraka wao wale wazee wa iftar na bahasha. Hatutishiki, tunaamini kwa kushirikiana na mwenye nyumba. Faza umeamua familia imara ijengwe na ubaya ubwela uendelee kuwapelekea pumzi ya moto. Na katika kuijenga familia imara umehakikisha mhandisi wetu anakuwa na vitendea kazi bora ili kufika nchi ya ahadi. Nikupongeze sana Faza kwa kumleta Black Lion, yaani Simba mweusi, kama mojawapo ya vitendea kazi vya kuijenga familia yetu. Black Lion wengi wanapenda kumuita JS ama mtoto mtukutu aliyekosa nidhamu. Tunamkaribisha kwa furaha na bashasha katika chuo cha mafunzo barani Afrika. Tunajua yao ni sizitaki mbichi hizi, wamesahau namna walivyomuimba kwa ubora wakati ya baba akitaka kumsongesha. Da, haisee, nimeficha sana ila uzalendo umenishinda. Niseme tu kwa Jonathan Sowah tumepata mtu na watalia sana msimu huu. Kutoka katika mitaa ya bahari ya dhahabu ama Gold Coast, sehemu ambayo mpira huchezwa kwa moyo kabla ya miguu kufanya kazi. Alisakata kabumbu mtaani na kujifunza roho ya chuma na kuwa mwanajeshi haswa asiyetetereka awapo vitani. Black Lion, Simba mweusi, Jonathan Sowah alichipua mithili ya mbegu iliyopaliliwa vyema shambani. Katika rubaa za soka la Tanzania, jina la Jonathan Sowah liliimbwa sana na mashabiki na wadau wa mpira kwa hofu na heshima kutokana na kile alichokifanya katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Michezo 13, mabao 13, ama kwa hakika harufu ya goli iko miguuni mwake. Sowah si mchezaji wa kusimuliwa tu, bali hadithi inayotembea. Mtoto huyo wa zamani wa Ababa amebarikiwa uwezo wa kuyafanya mashambulizi kuwa mziki, goli kuwa mashairi na mashabiki kuwa watiifu wa furaha. Dribbling ya kisanii mithili ya Ali Saleh Kiba, yule mkali wa mnyama. Stamina na ukakamavu wa mwili kama askari na jicho lenye shabaha ya mwewe alitazamapo lango. Si kwamba namsifia sana, lakini sote ni mashuhuda namna anavyolenga na kuchora ramani ya bao kabla ya golikipa kufahamu mpira umepita upande gani. Ukisikia kelele ujue kuna jambo. Usajili wake ndani ya mnyama Simba ni kama sura mpya kwenye tamthilia ya ushindi. Utambulisho wake tu wameanza kupiga mayowe mithili ya mjane aliyeondokewa na mumewe kipenzi. Ndani ya Msimbazi Simba, Simba mweusi tunamuona kama chachu ya matumaini, ahadi ya makombe na moto wa mashambulizi. Soka si ajira tu, bali kazi ya sanaa, na yeye ni beti katika shairi letu la ubingwa msimu huu. Simba hatukumchukua kwa bahati mbaya, tunafahamu ubora wake na kile tunachohitaji kutoka kwake. Sowah ni mchezaji aliyeiva, aliyekuwa tayari kwa vita, si kwa jina lake pekee, bali kwa heshima na thamani ya nembo anayoipambania. Karibu Msimbazi, kijana mtukutu. Tunachohitaji ni yale mabao yako ya kila baada ya dakika 90. Kuhusu nidhamu tutakuvumilia. Karibu tena Black Lion.
Na meza mate na shusha kipaza. Makala hii imeandaliwa nami Zahra Omari kwa msaada wa Abdallah Abdallah, mjukuu wa Ababa Songesha bin Madeni. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu Simba Sports Club Fans TV na Instagram Simba Fans TV.